Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kabisa kualika siku hii ya leo katika tafakari yetu ya neno la Mungu, ninapokuletea tafakari ya Dominika ya tatu ya Kwaresma ya mwaka A wa Kanisa. Na ujumbe ambao nataka kuuleta kwako unasema kiu isiyotulizwa na kitu ila Mungu. Kiu isiyotulizwa na kitu kingine chochote ila Mungu peke yake. Ndugu zangu, katika maisha yetu ya kila siku kuna jambo ambalo karibu kila mtu analo. Kuna ile kiu ya kutafuta kitu kitakachompa utulivu. Ndani yako kuna ile kiu ya kutafuta kitu kitakachokufanya uridhike. Kuna ile kiu ya kutafuta kitu kitakachokufanya upate amani moyoni, upate furaha moyoni. Na watu wengi sana, watu wengi sana wanatafuta ni nini kitakachotuliza mioyo yao, ni nini kitakachowafanya wapate amani. Na ndio maana mtu kama anataka kuoa kwa mfano, au kufanya maamuzi yoyote makubwa kwenye maisha au kuolewa, huwa anachukua muda sana kujiuliza ni nani ambaye ataweza kuishi naye kwa namna ambayo atapata furaha, atapata amani. Hakuna ambaye anaingia kwenye maisha ya ndoa kwa mfano kwa lengo la kuteseka au kwa lengo la kupoteza amani, kwa lengo la kupoteza furaha. Hakuna wa namna hiyo. Kwa hiyo kila mtu, ndani ya kila mtu kuna ile continuous search ya kutafuta ni nini kitakachonipa utulivu, ni nini kitakachonipa furaha, ni nini kitakachonipa amani. Sasa wako ambao wanadhani kwamba labda ni mafanikio, kwamba akipata mafanikio atapata hivyo vitu. Kwa hiyo anaweka nguvu kubwa kutafuta mafanikio. Mwingine anafikiri labda ni kwa sababu akipata pesa nyingi kwamba atapata amani, atapata utulivu, atapata furaha. Kwa hiyo anaweka nguvu kubwa kufanya kazi kwa bidii, au ni biashara au ni nini, anaweka nguvu kubwa kupata pesa, akiamini kwamba itampa maisha mazuri au itampa furaha. Mwingine anafikiri kwamba akipendwa, kwa hiyo atatafuta kupendwa na watu wengine. Mwingine anatafuta kukubalika na watu wengine. Mwingine anatafuta kuheshimiwa na watu wengine. Yuko mwingine ambaye labda anatafuta hata kuthaminiwa na watu wengine, kwa sababu anaamini akipendwa, akithaminiwa, akikubalika, basi anapata ule utulivu, anapata kile anachokitafuta ndani. Wako wengine wanafikiri watapata furaha au huo utulivu kwenye burudani au kwenye safari au kwenye mambo mengine ya maisha, starehe na vitu vya namna hiyo. Lakini ndugu zangu, jambo la kushangaza ni kwamba mara nyingi sana pamoja au baada ya kupata vile ambavyo tulifikiri kwamba tukivipata tutapata amani, tulifikiri kwamba tukivipata tutapata huo utulivu, tunagundua baada ya kuvipata hivyo vitu bado kuna kitu kinamisi ndani. Unagundua bado havijatuliza ile kiu ya ndani. Unagundua bado kuna kitu kinapungua, ni kama bado kuna kitu kinamisi ndani yako. Mtu anaweza kupata kazi nzuri, lakini bado akawa na msongo wa mawazo. Mtu anaweza kupata mali nyingi, lakini bado akawa moyo wake hauna amani. Na wako watu wa namna hiyo. Mtu anaweza kuwa na pesa nyingi, lakini bado ile furaha ya kweli hana. Ile amani ya kweli, ule utulivu aliokuwa anautegemea bado hana. Mtu anaweza kuwa na watu wengi waliomzunguka, watu wengi wamemzunguka, lakini bado akawa anahisi mpweke. Unaweza kuwa na mke wako hapo na mume wako, lakini bado unajisikia mpweke. Ni kama vile uko bachelor. Na mara nyingine, ndugu zangu, tunaona watu hata wakibadilisha vitu au mwingine akibadilisha mazingira, anafikiri labda nikihama mkoa huu, nikienda mkoa fulani nitapata utulivu zaidi, nitapata amani zaidi. Au nikihama kutoka mjini nikaenda pembezoni, nikajenga pembezoni, nitapata amani zaidi. Au mwingine anafikiri kwamba nikibadilisha kazi nitapata amani zaidi, au nikibadilisha biashara, au nikibadilisha ofisi.
Au mwingine anafikiri akibadilisha mahusiano, akibadilisha labda marafiki, atapata utulivu na atapata amani zaidi. Kwa maana yake kuna kitu anatafuta. Nimeona hata wengine wanafikiri kukosa kwao amani au hicho kitu wanachokiona kinamisi, labda wanafikiri kinasababishwa na mume wake au na mke wake. Nimeona wengine hata wanafikia mahali wanapata jaribu la kuachana na mwenza wake, akifikiri kwamba ndo atapata hiyo amani, atapata hiyo furaha. Wengine nimeona hata wananunua vitu vipya, anafikiri akibadilisha magari kila siku au akibadilisha simu kila siku, akibadilisha kompyuta kila siku, akibadilisha sijui iPad au kitu gani kila siku, anafikiri akibadilisha vitu au fashion ya mavazi, leo akivaa hii, kesho akavaa hii, labda ndio anapata utulivu. Lakini bado anagundua pamoja na hayo yote waliofanya, pamoja na kubadilisha vyote hivyo, bado wanagundua ndani bado kuna kitu kinamisi, kuna kitu kinakosekana, ni kama bado ndani kuna pengo. Na mimi nimejiuliza maswali haya ambayo natamani na wewe ujiulize kwamba hivi, kwa nini moyo wa mwanadamu hauwezi kuridhika kirahisi? Kwa nini hata baada ya kupata haya mambo mengi yote hayo, lakini bado tunahisi kuna kitu ambacho kinapungua, bado tunahisi kuna kitu kinakosekana, bado tunahisi kuna kitu kinamisi. Ni nini hiki ambacho kinapungua? Au ni nini hiki ambacho kinakosekana? Ni nini hiki ambacho kinamisi ndani yetu? Tunakuwa na hiyo continuous search ya kutafuta hicho kitu. Sasa ndugu zangu, ni hivi, ndani ya moyo wa kila mwanadamu kuna kiu ya Mungu. Ndani ya moyo wa kila mwanadamu kuna kiu ya Mungu. Na hii kiu ya Mungu, ndugu zangu, haiwezi kutulizwa na kitu chochote cha kwenye hii dunia isipokuwa Mungu peke yake. Ngoja nirudie. Ndani ya kila moyo wa kila mwanadamu kuna kiu ya Mungu. Na hii kiu ya Mungu haiwezi kutulizwa na kitu kingine chochote kwenye hii dunia isipokuwa Mungu peke yake. Ngoja nikupitisha kwenye masomo haya kwa haraka, alafu nikueleze mambo ambayo tunaitwa kuyatafakari leo. Katika somo la kwanza kutoka kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 17 mstari wa 3 mpaka wa 7, tunasikia kiu ya wana wa Israeli jangwani. Somo hili linatueleza kuhusu safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea nchi ya ahadi. Na kama, ngoja niseme hivi, kama kuna watu ambao walipata bahati ya kushuhudia nguvu za Mungu kwenye maisha yao ni wana wa Israeli. Kama kuna watu walipata bahati ya kuona miujiza mikubwa, namna Mungu anavyofanya kazi kwenye maisha yao, ni wana wa Israeli. Walijionea kwa macho jinsi Mungu alivyokuwa anahangaika nao, jinsi Mungu alivyokuwa anawapigania, jinsi Mungu alivyokuwa anaingilia maisha yao hatua kwa hatua, tena kwa miujiza mikubwa sana. Mungu aliwakomboa utumwani Misri. Mungu, na wakati wanakombolewa kuna mapigo pale yalipita, ikiwa ni ishara Mungu anawaonyesha kwamba mimi ni Mungu wenu. Lakini Mungu aligawa bahari ya Shamu. Walipokuwa wanaenda, walifika mahali nyuma yao kuna adui anakuja, Farao na majeshi yake. Mbele wanaona bahari, kote wamezungukwa na bahari, hakuna pa kupita, nyuma adui, hakuna pa kwenda mbele, kuna bahari. Alafu Mungu akamwambia Musa, piga hayo maji. Akapiga maji kwa fimbo yake, maji yakagawanyika. Muujiza mkubwa, maji yakagawanyika, ikatokea njia katikati, wakavuka. Muujiza mkubwa. Waliona jinsi ambavyo Mungu aliwalinda na maadui zao, mazingira mengi sana. Walifika mahali hakuna chakula, Mungu akawapa mana, chakula kutoka mbinguni, ambayo ni ishara ya Ekaristi Takatifu leo. Na sasa waliona mambo yote hayo, lakini walipofika jangwani baada ya kuvuka bahari ya Shamu, wanaanza sasa kusafiri, wakakuta kuna jangwa la kutembea ndani yake kwa muda mrefu. Alafu wakakumbana na tatizo la maji, la kukosa maji. Hakukuwa na maji. Kiu ikaanza kuwatesa. Na pale kiu ilipoongezeka, Imani yao ikaanza kutikisika. Mara nyingi walipokutana na changamoto, kadri changamoto ilivyoongezeka ndivyo ambavyo imani yao ilitikisika. Wakaanza kumlalamikia Musa wakiwaambia, sasa kwa nini umetutoa Misri kuja kutuua huku sisi na watoto wetu na mifugo yetu? Kwa nini umetutoa Misri? Wakaanza kulalamika. Kwa hiyo kiu ilisababisha wao wakose imani kwa Mungu, wakaanza kupima hata uwezo wa Mungu. Kiu ilisababisha wapate hofu kama kweli Mungu yupo au la. Kwa sababu ya kiu tu wamesahau yote ambayo Mungu amewatendea. Kiu ilisababisha wajiulize kama kweli Mungu anawapenda au la. Wamesahau ni Mungu amewatoa kwenye utumwa kwa sababu anawapenda. Leo kiu inawafanya wasahau yote ambayo Mungu aliwafanyia. Kiu ilisababisha wajiulize, hivi kweli Bwana yupo katikati yetu au hayupo katikati yetu? Kwa hiyo ndugu zangu, tunaona hapa kwamba jambo muhimu sana ndugu zangu kuhusu mwanadamu. Unajua, wakati mambo yanakwenda vizuri, hata chunguza kwenye maisha yako, wakati mambo yanakwenda vizuri tunamshukuru Mungu, lakini wakati tunakutana na ukame, tunapokutana na changamoto, ndipo tunaanza kuhoji hata uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Tunaanza kuhoji uweza wa Mungu, tunaanza kuhoji kama kweli Mungu yupo, kama kweli Mungu anatusikia. Lakini Mungu hakuwatelekeza hawa watu. Alimwambia Musa, piga mwamba kwenye hiyo, piga mwamba na hiyo fimbo yako. Alafu ghafla maji yakatokea kwenye ule mwamba, ambayo hiyo ilikuwa ni ishara kubwa, ilikuwa ni ishara kubwa sana inayoonyesha kwamba hata katikati ya ukame mkubwa bado Mungu anaweza kuleta uzima. Hata katikati ya changamoto kubwa bado Mungu anaweza kuleta solution. Kwa hiyo ule mwamba, ndugu zangu, ulikuwa ni Kristo mwenyewe ambaye baadaye atatoa maji ya uzima kwa wote ambao wanamjia. Katika somo la Injili ambalo tunalisikia leo kutoka kwenye Injili ya Yohana, tunakutana na Yesu pale pamoja na yule mwanamke Msamaria. Hili ni tukio la pekee sana katika, ningeweza kusema ni tukio la pekee sana katika maisha ya Yesu. Yesu anasafiri, alafu anapita kwenye mji wa Samaria karibu na kisima hiki cha Yakobo. Akiwa amechoka kabisa na safari, Yesu aliamua kuketi, akakaa kando ya kile kisima apumzike. Na ndipo huyu mwanamke Msamaria anakuja kuchota maji. Sasa katika mazingira ya wakati ule, hili lilikuwa ni tukio la ajabu kwa sababu ya sababu mbili kubwa. Kwanza kabisa, sababu ya kwanza, Wayahudi hawakuwa na mahusiano mazuri na Wasamaria. Kulikuwa na mgawanyiko mkubwa kati ya makundi haya mawili, kati ya Wayahudi na Wasamaria. Lakini pia pili, mwanaume wa Kiyahudi hakuwa na desturi ya kuzungumza hadharani na mwanamke ambaye hamfahamu. Hakukuwa na hiyo desturi. Lakini sasa hapa tunaona Yesu anavunja mipaka yote hiyo. Anamwambia huyu mwanamke, nipe maji ninywe. Alipomwona amekuja anachota maji, akamwambia nipe maji ninywe. Na hapo ndipo mazungumzo yakaanza pole pole. Na baadaye Yesu akaanza kujifunua, akaanza kufunua hata ukweli kuhusu huyu mwanamke. Na Yesu anamwambia kwamba Bwana, umekuwa na wanaume watano. Maana alimwambia nenda kamuite mume wako uje naye hapa. Akamwambia mimi sina mume. Akamwambia ni kweli kabisa, umekuwa na wanaume watano na hata huyu uliye naye sasa hivi kwa kweli si mume wako, umeiba wa mtu. Unajua hayo maneno ndugu zangu yanaonyesha kwamba mwanamke huyu alikuwa amepitia mahusiano mengi, labda akitafuta upendo, labda akitafuta utulivu wa moyo, lakini bado alikuwa hapati kile alichokuwa anakitafuta. Alifikiri labda kwa mwanaume wa kwanza atakipata, hakukipata. Kwa mwanaume wa pili hakukipata. Watatu kuna kitu alikuwa hakipati. Na ndipo Yesu akamwambia maneno ya ajabu, akamwambia kwamba kila anywaye maji haya ataona kiu tena, lakini yeyote atakayekunywa maji nitakayompa mimi hataona kiu milele. Maanake Yesu alikuwa anazungumza juu ya maji ya uzima ambayo ni neema ya Mungu ambayo inampa mwanadamu uzima wa ndani. Na baada ya kukutana na Yesu, maisha ya huyu mwanamke yalibadilika kabisa. Sasa kuna mambo matatu ambayo tunaalikwa kuyatafakari katika Dominika ya leo kwenye masomo haya ya leo. Jambo la kwanza, ndugu zangu, ni ukweli kwamba kila mwanadamu ana kiu ya ndani. Kila mtu ana kiu ya ndani. Hili ni jambo la kwanza kabisa ambalo natamani tulione kwamba kila mwanadamu, ndani ya moyo wa kila mwanadamu kuna kiu. Kuna kiu ya kiroho, kuna kiu ya Mungu, kuna kiu ya kutafuta maana ya maisha ni nini. Hii kiu ya Mungu ni ile kiu ya upendo wa kweli. Hii kiu ya Mungu, ndugu zangu, ni ile kiu ya amani ya kweli. Hii kiu ya Mungu ni ile kiu ya amani ya ndani, ni ile kiu ya utulivu wa ndani, hata katikati ya dhoruba. Ninapenda sana maneno ya Mtakatifu Agustino aliyesema kwamba e Bwana, umetuumba kwa ajili yako, lakini mioyo yetu haitatulia mpaka imetulia ndani yako, mpaka ipumzike ndani yako. Ndugu zangu, mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya Mungu, na ndio maana hakuna kitu chochote cha dunia hii ambacho kinaweza kumridhisha mwanadamu kikamilifu isipokuwa Mungu peke yake. Hakuna kitu cha dunia hii ambacho unaweza kukipata ambacho kitaridhisha hiyo kiu ya ndani, kwa sababu umeumbwa kwa ajili ya Mungu. Utulivu wako, amani yako itakuja unapotulia kwa Mungu. Tunaweza kupata vitu vingi sana kwenye maisha, tukapata mali, tunaweza tukapata mafanikio makubwa, tunaweza tukasoma tukapata elimu nzuri, tukapata hata umaarufu mzuri, tunaweza tukawa na mahusiano mazuri na watu, lakini hivi vitu vyote ndugu zangu, ningeweza kusema vinatupa faraja ya muda tu. Ni kama vile kisima, tunakunywa maji leo, lakini kesho tunapata kiu tena, unakwenda kunywa maji tena. Na ndio maana tunashuhudia watu wengi sana ndugu zangu duniani leo wana kila kitu. Kuna watu wengi wana kila kitu, lakini bado wanapambana na msongo wa mawazo. Wana kila kitu, lakini bado wanapambana na upweke. Wana kila kitu, lakini pamoja na vyote walivyo navyo, bado wanafika mahali hawaoni maana ya maisha tena. Na hivi vyote ndugu zangu ni kwa sababu ndani ya moyo wa mwanadamu kuna nafasi ambayo imeumbwa au imeachwa kwa ajili ya Mungu peke yake. Kwa hiyo usijaribu kwa namna yoyote kureplace hiyo nafasi ya Mungu na kitu kingine, havimachi, havitaweza kwenda. Na hiyo nafasi ndugu zangu haiwezi kujazwa na kitu chochote kile isipokuwa inajazwa na Mungu peke yake. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Yesu ndiye maji ya uzima yanayotuliza hii kiu ya moyo ambayo tunaambiwa. Injili hii ya Yohana ndugu zangu, kutoka kwenye Yohana sura ya 4 mstari wa 5 mpaka 42, Yesu anaweka wazi, anasema yoyote atakayekunywa maji nitakayompa hataona kiu milele, yoyote yule. Unajua ndugu zangu, hapa Yesu haongelei maji ya kawaida, hapana. Anaongelea ule uzima wa roho, ule uzima wa ndani ambao unatoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo haya maji ambayo Yesu anayazungumzia ndugu zangu si maji ya kawaida, lakini ile neema ya Mungu. Haya maji ambayo Yesu anayazungumzia ni ule uwepo wa Roho Mtakatifu, ni ule upendo wa Mungu unaomiminwa ndani yetu na Roho Mtakatifu, ni ule upendo wa Mungu unaoponya mioyo yetu, ni ule wokovu tunaopata kutoka kwa Kristo mwenyewe. Hayo ndio maji ambayo Yesu anayazungumzia. Sasa pointi kubwa hapa ni hii kwamba tunapokutana na Yesu kweli kweli, tunapokutana na Yesu kweli, kuna mambo ambayo yanabadilika ndani yetu. Hatuwezi tukakutana na Yesu kweli alafu tukabaki kama tulivyokuwa.
Tukikutana na Yesu, ndugu zangu, kuna ile amani ya kweli, amani ya moyo ambayo tunaipata. Unapata amani hata katikati ya misukosuko ya maisha. Haimaanishi kwamba ukikutana na Yesu basi you are free from challenges. Hapana, changamoto zitakuwepo, zitakuja, lakini kuna ile amani ya ndani unaipata. Tunapokutana na Yesu, ndugu zangu, kuna matumaini tunayoyapata hata katikati ya changamoto. Tunapokutana na Yesu kuna mambo yanabadilika. Tunapata nguvu ya kuvumilia, tunapata nguvu ya kunyenyekea, tunapata nguvu ya kusamehe, tunapata uwezo wa kuanza maisha mapya. Na ndio maana watu wengi waliokutana na Yesu kwenye Injili hawakubaki vile walivyokuwa. Wewe nenda kaangalia, angalia kina Zakayo, hawakubaki vile walivyokuwa tena. Angalia kina Nicodemus, hawakubaki vile walivyokuwa tena. Angalia Petro, hakubaki vile alivyokuwa tena. Angalia Paulo, hakubaki vile alivyokuwa tena. Waliokutana na Yesu hawakubaki walivyokuwa. Wagonjwa waliokutana na Yesu walipona. Wenye dhambi waliokutana na Yesu walisamehewa, walibadilika. Waliokata tamaa walipokutana na Yesu walipata matumaini mapya. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ndiye chemchemi ya uzima. Jambo la tatu ambalo tunaitwa kulitafakari siku ya leo ni kwamba kukutana na Yesu, ndugu zangu, si kwa ajili yetu tu, lakini tunapokutana na Yesu kunatufanya tuwe mashahidi wa Yesu kwa wengine. Kunatufanya tuwe mashahidi kwa wengine. Unajua, baada ya mazungumzo ya Yesu na huyu mwanamke Msamaria, huyu mwanamke alifanya jambo la kushangaza sana. Alipokutana na Yesu, alipofanya mazungumzo na Yesu, maandiko yanatuambia aliacha mtungi wake. Aliacha mtungi wake wa maji akaenda mjini bila mtungi. Kumbuka amekuja na mtungi wake kuchota maji, alafu amekutana na Yesu. Ile experience aliyokutana nayo ilimfanya akaacha mtungi wake. Alichojua ni kwamba alikimbia kwa watu mjini, akawaambia watu juu ya ile experience aliyokutana nayo, akawaambia watu juu ya huyu aliyekutana nayo. Ndugu zangu, kuna jambo la pekee hapa tunaliona kwamba kuacha mtungi, aliacha mtungi wake. Kuacha mtungi maana yake kuna maanisha kwamba alipata kitu kikubwa zaidi ya kile alichokuja kukitafuta. Alipata kitu kikubwa zaidi. Kumbuka ndugu zangu, alikuja kuchota maji, lakini akapata maji ya uzima, na mara moja akatoka akaenda kuwaambia wengine juu ya haya maji ya uzima aliyokutana nayo. Baada ya kukutana na Yesu tu, huyu mwanamke hakuweza kukaa kimya, hakuweza kukaa kimya, hakuweza kukaa kimya. Ndugu zangu, kuna jambo hapa ambalo tunaalikwa kuliona kwamba aliacha mtungi wake. Wewe unaacha nini? Unaacha nini? Alikimbia kijijini akaenda kuambia watu, jamani, njooni muone, nimekutana na mtu ambaye ameniambia mambo yangu yote. Nafikiri huyu si mtu wa kawaida. Akaenda kuwa shahidi. Fikiria, huyu ni mwanamke ambaye alikuwa anajificha. Unajua kipindi kile walikuwa wanachota maji asubuhi na jioni, ndio watu wanaenda kisimani, lakini huyu mama anaenda kisimani mchana. Kutokana na hali yake na mazingira yake na tabia yake na hayo mambo, inawezekana alikuwa anajificha, anaepuka watu. Lakini sasa huyu ambaye aliyekuwa anajificha, anaepuka watu, anaenda hata kisimani mchana peke yake ambapo hamna mtu. Leo huyu ambaye alikuwa anajificha na kukimbia watu anakuwa mhubiri wa kwanza, mwinjilishaji wa kwanza wa Samaria. Ndugu zangu, kuna ujumbe mzito tunakutana nao hapa kwamba mtu anayekutana na Yesu, anayekutana na Yesu hawezi kubaki vile vile, anakuwa chombo cha kuwasaidia wengine kumjua Yesu, kukutana na Mungu. Ndio maana ndugu zangu, ushuhuda wetu ni wa muhimu sana. Ushuhuda wa maisha yetu ni wa muhimu sana. Huwa napenda maneno ya Mtakatifu Papa Paulo wa Sita aliyesema kwamba dunia ya leo haihitaji waalimu na wahubiri, inahitaji mashahidi. Anasema dunia ya leo inawasikiliza mashahidi, haiwasikilizi wahubiri, haiwasikilizi waalimu.
Na anasema kama ikiwasikiliza wahubiri na waalimu ni kwa sababu wamekuwa mashahidi. Ni kwa sababu wamekuwa mashahidi. Ndugu zangu wapendwa, watu wengi leo hii hawasomi Biblia, lakini wanasoma maisha yetu. Kuna watu hawasomi Biblia, wanasoma maisha yako. Wanasoma maisha yako, wanatazama jinsi unavyoishi, wanatazama jinsi unavyopenda watu, wanatazama jinsi ulivyo mwepesi kusamehe, wanatazama maisha yako, na kupitia maisha yetu wanaweza kumuona Kristo. Wanaweza kumuona Kristo. Nimalizie kwa kusema hivi ndugu zangu, leo Yesu kama vile Yesu alivyopita karibu na kisima kile cha maji, leo Yesu anapita karibu na kisima cha moyo wako. Anapita karibu na kisima cha moyo wako na anakuuliza swali rahisi: je, una kiu? Una kiu? Na una kiu ya nini? Una kiu ya kitu gani? Inawezekana una kiu ya amani kwenye familia yako. Inawezekana una kiu ya amani kwenye ndoa yako. Unatamani uone amani kwenye ndoa yako. Unatamani uone amani kazini. Unatamani uone amani kwenye nchi. Unatamani uone amani kwenye dunia. Inawezekana una kiu ya upendo. Unahisi kama hupendwi vya kutosha. Hupendwi na mume wako vya kutosha. Hupendwi na mke wako vya kutosha. Hupendwi na watu vya kutosha. Inawezekana una kiu ya matumaini. Unaona ni kama vile umekosa matumaini, mambo yanavyokuja kwenye maisha yako, unajiuliza kwa nini haya yanakuja kwangu tu? Kila siku ni magumu, kila siku ni bora jana. Una kiu ya matumaini, una kiu ya msamaha, una kiu ya kusamehewa. Leo Yesu anasema njoo kwangu, nitakupa maji ya uzima. Ndio wito tunaopewa na Yesu leo, njoo kwangu, nitakupa maji ya uzima. Sasa ngoja nitoe angalisho hapa. Kuna changamoto moja ya kutafuta kutuliza kiu ya moyo wetu mahali pasipo sahihi. Ngoja niseme hivi, usitafute kutuliza kiu ya moyo wako, usitafute kutuliza kiu ya Mungu ndani yako mahali pasipofaa, kwa sababu maji ya dunia, ndugu zangu, hayawezi kukata kiu ya Mungu. Ni kama vile ukiwa na kiu ya maji, chai haiwezi kukata kiu ya maji. Ukiwa na kiu ya maji, bia haiwezi kukata kiu ya maji. Ukiwa na kiu ya maji, ni maji tu yanaweza kukata kiu ya maji. Kwa hiyo kiu ya Mungu, ndugu zangu, haiwezi kukatwa na mambo ya dunia. Mambo ya dunia hayawezi kuchukua nafasi ya Mungu yakakata ile kiu. Hakuna kinachoweza kutuliza kiu ya kukutana na Mungu isipokuwa tumekutana na Mungu. Basi marafiki hawawezi kukata kiu ya kukutana na Mungu. Mke wako hawezi kukata kiu ya kukutana na Mungu. Mume wako hawezi kukata kiu ya kukutana na Mungu. Haijalishi ana roho nzuri kiasi gani, hawezi kukata kiu ya wewe kukutana na Mungu. Ndugu zangu, tukumbuke Yesu ni chemchemi ya uzima wa milele, na anayekunywa maji kwake anapata amani ya kweli, anapata furaha ya kweli, anapata maisha mapya. Yesu alipokuwa anafundisha kuhusu Ekaristi Takatifu kwenye Yohana ile sura ya 6 mstari wa 53 na wa 54, Yesu aliwaambia kwamba ninawaambieni hakika, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima wa Mungu ndani yenu. Anasema mtu yeyote alaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, na mimi nitamfufua siku ya mwisho. Yesu anasema. Ndugu zangu, tujiulize leo, tujiulize tena tena kwa unyenyekevu mkubwa, ni maji gani ninayoyatafuta katika maisha yangu? Ni kweli ninamruhusu Kristo atulize kiu ya moyo wangu? Na baada ya kukutana na Yesu, je, ninakuwa shahidi wake kwa wengine? Ndugu zangu wapendwa, tumwombe Mungu atujalie neema ya kutimiza hayo, neema ya kunywa maji ya uzima, neema ya kunywa maji ya uzima yanayotoka kwa Bwana mwenyewe, yanayotoka kwa Yesu mwenyewe. Ninawatakia Dominika njema na kipindi chema cha Kwaresma. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.